Nawauliza, nani aliwaroga?
Aliwaroga.
Viongozi wa Jaluo, ukienda Kisii wako na bus company inapeleka watu nyumbani, imeprovide ajira. Ukienda Coast wako na mabasi. Ukienda hata Western wako na mabasi yao bus company. Ukienda Nyanza hakuna bus company hata moja. Viongozi wa Jaluo, nani aliwaroga?
Nani aliwaroga? Power.
Power. Bunge power.
Power.
Power. Kwa majina naitwa Alfred Ochieng, lakini ile jina langu la siasa ni Maraga. Sasa hiyo Maraga ndio imejulikana. Sasa leo nitaongea machache sana. Kwanza nitaongea na viongozi kutoka Luo Nyanza. Na wauliza hivi, nani aliwaroga? Na wauliza tena, nani aliwaroga? Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia jamii ya Wakikuyu wako na university private inaitwa Mount Kenya University. Ukienda Luoland hatuna university ambayo inaitwa ni ya Wajaluo. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Bado nawauliza, nani aliroga au viongozi wa Jaluo? Ukienda huko Central, ukienda huko Coast wako na bank. Wakikuyu wako na bank inaitwa Equity Bank, inasaidia vijana na mkopo. Lakini ukienda Luoland hatuna hata sako, hatuna hata bank.
Mano adier.
Viongozi wa Jaluo, nani aliwaroga? Ukitembea hapa Kenya utapata kabila, kila kabila wako na media station, yani TV station yao. Lakini Wajaluo, Ramogi si yetu, lakini Wajaluo viongozi wanatembea tu bila aibu. Na wauliza, nani aliwaroga?
Aliwaroga.
Bana pamluiti.
Number 4, viongozi wa Jaluo, ukienda Kisii wako na bus company inapeleka watu nyumbani, imeprovide ajira. Ukienda Coast wako na mabasi. Ukienda hata Western wako na mabasi yao bus company. Ukienda Nyanza hakuna bus company hata moja. Viongozi wa Jaluo, nani aliwaroga?
Nani aliwaroga?
Mano adier.
Swali langu la mwisho, tuko na hizi kabila zote wako na radio station yao, radio station sasa wacha TV. Lakini ukienda Luoland, zile ma radio station ambako tuko nayo ni branch ya KBC na zile za Royal Media. Viongozi wa Jaluo, wakati mnatembea mbele ya watu, wakati mnatuongelesha, hamuna hata aibu. Nani aliwaroga? Asanteni sana.